Maombi ya kuombea huduma ulionayo ili ipate kukua. Ili huduma yako ipate kukua inahitaji kulelewa. Inahitaji kulelewa, maana yake kwamba lazima uigharamie. Lazima uigharamie na lazima ujibidishe ili kwamba sasa lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ikaweze kutokea, ikaweze kutimia. Maana yake kwamba sasa usipoilea huduma yako, maana yake kwamba usipoigharamia huduma yako, maana yake kwamba utabaki kuwa pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anapokupa kitu anahitaji na bidii yako. Na ndio maana ukija kusoma katika kitabu cha Mithali, Mithali ile sura ya 8 aya ya 17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa sababu gani? Ili kwamba Mungu sasa aweze kutimiza ile kusudi ambayo ameliweka ndani yako, lazima inakuhitaji wewe uwe na bidii. Sasa basi, ili huduma yako sasa ipate kukua, ipate kustawi, inahitaji pia bidii yako. Basi cha kwanza tutaenda kuomba kwa ajili ya kuombea sasa huduma yako. Yawezekana kuna roho ambazo zinazokuzuia, zinazokukwamisha usiweze kustawi, usiweze kukua katika huduma. Basi wewe unayenifuatilia, sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako muda huu na sahihi. Ninatamani Yesu, huduma yangu ipate kustawi, huduma yangu ipate kukua. Kwa nguvu zangu siwezi, nahitaji hiyo nguvu yako ikaweze kunisaidia, ikaweze kufikia kwenye lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Asante Yesu, sifa kwako Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Bwana kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umemwekea kila mwanadamu, umewekea kusudi lako. Baba, umeweka huduma kwa kila mwanadamu ili kwamba wewe Mungu upate kutukuzwa. Baba, tunaleta sasa hiyo huduma ya mtumishi wako, tunaleta hiyo huduma ya mtumishi wako. Baba, achilia nguvu sasa ya bidii ndani yake, achilia nguvu ya bidii ndani yake, ili kwamba hiyo huduma ambayo Mungu umemjalia ikapate kukua na wewe Mungu ukapate kutukuzwa. Baba, ondosha kila roho yote inayoinuka kwa ajili ya kuachilia udhaifu, inayoinuka kwa ajili ya kuachilia uchovu, kuachilia uvivu, ili kwamba hiyo huduma isipate kukua na kuongezeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakata hizo kamba, tunakata hizo kamba, hizo kamba za uvivu, hizo kamba za udhaifu, hizo kamba za ulegevu, tunazikata zote, tunazikata zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, achilia nguvu ndani yake. Oh, nguvu ya maombi, ile nguvu ya maombi, ile nguvu ya bidii, ile nguvu ya bidii. Oh, katika jina la Yesu Kristo, ondoa hizo roho sasa zinazoinuka kuzuia huduma yake, kuzuia huduma yake, kuzuia huduma yake. Oh, kila upinzani yote unainuke Bwana, iwe ni katika roho za kimizimu, mizimu ya wahenga, ya mababu, mabibi, iliyoinuka kuzuia huduma yake. Oh, haijalishi kwao walitamka ya kwamba hamna kuwa mtumishi wa Mungu. Baba, tunavunja hilo agano kwa mtumishi wako, tunavunja hilo agano, tunavunja hilo agano kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kila manywizo yote, kila manywizo yote, kila mapizo yote yaliyokuwa yametamkiwa, oh, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nila, kila kuta zinazoinuka kumzuia mtumishi wako, oh, katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana li hai, lina nguvu, lina nguvu, tena lina makali, linakata kweli, linakata kweli. Baba, kata hizo kamba kwa neno lako, e Bwana. Ninakamata neno lako, ninalikamata neno lako, ninalikamata neno lako, muda huna sahihi. Oh Baba, achilia sasa moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, hiyo mikatale inayomfunga mtumishi wako, hizo kamba, hiyo minyororo, oh, katika jina la Yesu Kristo natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, hiyo huduma ya mtumishi wako ikapate kukua, ikapate kustawi, oh, ikapate kuzaa matunda, oh, katika jina la Yesu Kristo, ondoa kila zuio, ondoa kila zuio, oh, Hilo zuio linalozuia huduma ya mtumishi wako, hilo zuio, hilo zuio, tunaondoa hilo zuio, tunaondoa hilo zuio, tunaondoa hilo zuio. Oh, linalozuia huduma, linalozuia huduma. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Baba, umeweka huduma kwa watumishi wako. Oh, mwingine umempa huduma ya walimu, mwingine umempa huduma ya walimu, huduma ya maombi, oh, huduma ya unabii, huduma ya kutafasiri, oh, huduma ya uinjilisti. Baba, umeweka huduma mbalimbali kwa watumishi wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, achia sasa hiyo nguvu, achia sasa hiyo nguvu, achia sasa hiyo nguvu, ile nguvu, ile nguvu ikapenye ndani ya watumishi wako, ikapenye ndani ya watumishi wako, ikaondoe kila zuio, ikaondoe kila zuio, hilo zuio linalozuia watumishi wako likapate kutoka, likapate kutoka, likapate kutoka, likapate kutoka. Oh, tunaituma damu Yesu, tunaituma damu Yesu kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu zilizoinuka kuzuia, kukwamisha, kuzuia huduma ya mtumishi wako. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Baba, achilia nguvu, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako, achilia uwezo wako. Mungu wetu ni moto, ni moto ulao. Baba, kata kata hizo roho zinazoinuka kuzuia kila ukinzani yote, kila vizuizi vyote vilivyoinuka kumzuia mtumishi wako. Oh Baba, mtumishi wako anatamani kuwa mtumishi, kufikia lile kusudi uliyomwahidia. Oh, anatamani Bwana, lakini kuna roho, oh, kuna mazongezonge yanayomzuia Bwana, kuna roho zinazomzuia, kuna roho za kimizimu, kuna roho za kichawi, kuna roho za kishirikina zinazomzuia mtumishi wako asiweze kufikia lile kusudi. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunakata hizo kamba, tunakata hizo kamba, tunakata hizo kamba. Oh, kila zuio lote tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu, tunakata kwa jina la Yesu Kristo. Oh, neno la Bwana upanga, upanga ukatao, upanga ukatao kweli. Oh, tunalikamata sasa hilo neno la Bwana, nalikamata sahihi, nalikamata sahihi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike. Oh, zikatike, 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 zikatike hizo kamba, zikatike hizo kamba. Oh, sio ni kamba za kuzimu, kamba za kishirikina, kamba za kichawi, zikatike, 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 zikatike. Oh, zikatike kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, achilia nguvu sasa. Achia ustawi, achia ustawi, achia ustawi, achia ustawi. Oh, ustawi kwenye huduma ya mtumishi wako, kwenye huduma ya mtumishi wako. Achia ustawi, achia ustawi, achia ustawi. Kwa kuwa neno lako Mungu linasema katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya ya 25, oh, nitarejeshea ile miaka mliyopoteza, iliyoliwa na turuntu, iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare. Baba, mrejeshee mtumishi wako, mrejeshee mtumishi wako, rejesha ustawi, rejesha ustawi kwenye huduma yake, kwenye huduma yake, ikapate kukua, ikapate kuzaa matunda. Oh, na wewe Mungu ukapate kutukuzwa, ukapate kutukuzwa, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Baba, tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi naseme amina. Basi wewe mtumishi wa Mungu, ndani yako Mungu ameweka huduma, basi hebu endelea kuombea huduma yako mara kwa mara. Endelea tu kuombea huduma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile huduma ambayo nayo maana yake kwamba ina upinzani mwingi, kwa sababu shetani anajua kwamba ni madhara gani anayapata kutokana na hiyo huduma ambayo Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo basi nikuombe wewe mtumishi wa Mungu usilale, usilale. Maana yake kwamba unapolala katika maombi, katika kuombea huduma yako, ombea huduma yako kila siku, kwa sababu ndiyo huduma uliyoitiwa na Mungu kuifanya ili uweze kumzalia matunda. Sasa kwa hiyo basi jitahidi kuomba mara kwa mara ili basi Mungu aweze kuachilia nguvu kwenye hiyo huduma yako, na kupitia hiyo huduma Mungu akapate kutukuzwa, watu wengi wakapate kuokolewa kupitia hiyo huduma yako. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Francis Mabina, hadi wakati mwingine palipo majaliwa. Bye bye.